Bana da. Yo, mtazamaji wetu wa Homeland TV, hii ni sio story ambayo inaweza kukufanya mtu kaona vibe, au sio bana? Kwa hiyo tuna stay low key kwa ajili ya kukupa habari ambayo sio nzuri sana, ambayo imetokea asubuhi ya leo pande za Sakina, yani katikati ya Arusha Meat na Oilcom. Hapo katikati kuna kituo kinaitwa chuo, ambapo pia kuna chuo cha utalii cha serikali ambacho kipo pande za Sakina hapa Arusha Meat, au sio bana? Sasa kulikuwa na gari ndogo aina ya IST kama unavyoiona hapo, ilikuwa inatoka town inaelekea Ngaramtoni. Sasa jamaa kwa mujibu wa watu ambao wameshuhudia hii ajali, jamaa alikuwa anasema alikuwa ameiva, yani jamaa alikuwa yuko speed yani. Humo ndani kulikuwa kuna washikaji wawili na manzi mmoja, wakawa wanaelekea kama wanaenda Ngaramtoni, hatukuwa tunajua exactly walikuwa wanaenda wapi. Sasa walipofika pande za hapa Arusha Meat, mbele kulikuwa kuna pikipiki, yani pande za Arusha hapa tunaita toyo, ilikuwa inakuja mbele ya hiyo gari. Jamaa alipoona da, nimeiva, kuna pikipiki inakuja, sasa tufanyaje? Nimgonge mtu wa pikipiki au nitafute mbinu ya kuweza kujiokoa? Sasa jamaa akupata idea ya kumsababishia ajali mtu wa pikipiki, akawa amemkwepa. Sasa wakati anamkwepa naye alikuwa ameiva, jamaa gari kali limemshinda, akakosa balance, kwa akawa ameingia kwenye huo mtaro hapo kama ambavyo unaona. Lakini cha kushukuru Mungu kwamba polisi wamekuja, ajali imepimwa, imeonekana jamaa kweli ana makosa, lakini jamaa yuko fresh, jamaa yuko mzima, wana majeraha tu madogo madogo kama unavyoona pale kwa mbali, lakini hamna mtu ambaye amepoteza maisha. Kwa hiyo washikaji zangu, kipindi hiki cha mvua mvua na nini, tuwe makini pindi tunapokuwa tunaendesha, au sio bana? Kwa sababu kuna hali ya ukungu na nini asubuhi, alafu mtu anawahi mbishembishe. Jaribu ku slow down my man, huko mbele haujui kinaenda kukuta kitu gani. Kama unavyojua chuma ni chuma, au sio bana? Na kitu cha Mwarabu kinawaka kweli kweli kikiwa kwenye chuma. Kwa hiyo usikanyage sana cha Mwarabu, tujaribu kuokoa maisha, au sio bana? This is Beez on Mission na hii ni Homeland TV Tanzania. I'm out.
Yule jamaa mbele ndo amemaliza. Nilipogeuka.